Mafunzo haya yatatuongezea ujuzi na uzoefu katika kutekeleza majukumu yetu ya kila siku. Lakini pia mafunzo haya yataongeza ufanisi katika ufanyaji wa maamuzi kwa kutumia vigezo vya kitakwimu, ikiwemo matumizi ya rasilimali za nchi na kwa kuzingatia mahitaji halisi na kuhakikisha mipango ya maendeleo inakuwa jumuishi. Ndugu viongozi na ndugu TAMISA, mimi leo aliyepaswa kuwa mgeni rasmi alikuwa ndugu Mheshimiwa Mchengerwa ambaye leo ni waziri mteule, na waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Angellah ambaye naye pia ni waziri mteule. Kwa hiyo mimi kwa hayo machache niliyosema kwa ndugu zangu na makamisa wenzangu, niseme sasa semina hii imefunguliwa rasmi. Nawashukuru sana.
Mwongozo wa matumizi ya data za sensa. Waheshimiwa, kazi ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu ni kazi moja tu, ni kutoa masikio na macho ya serikali iliyoko madarakani. Ndio kazi yetu tu, kwamba tukawekeze wapi, wananchi wako wapi, wananchi wanahitaji nini. Hiyo ndio kazi kubwa ya ofisi hizi mbili za takwimu. Kumbe leo tutawapatia baadhi ya viashiria katika mikoa yenu, mtaona maendeleo makubwa sana ambayo nchi hii imepiga. Imefanya maendeleo makubwa sana. Tumeendelea kushuhudia. Kwa mfano, nitoe mfano mmoja tu. Umri wa Mtanzania umeendelea kuongezeka kuishi. Wale waliokuwepo mwaka 78, sensa ile iliyofanyika 78, umri wa Mtanzania atakayezaliwa sasa hivi ulikuwa ni miaka 44 tu. Miaka 44 tu. Wakati huo vifo vya kina mama wajawazito vilikuwa ni vingi sana. Sasa hivi ninachozungumza, umri wa kuishi kwa Mtanzania umefika miaka 65. Sasa hizi ni juhudi ambazo nyinyi waheshimiwa wakuu wa mikoa mmeendelea kumsaidia sana Mheshimiwa Rais. Na kwa wanawake ndio tunaendelea kuishi zaidi, ni wastani wa miaka 69 na wanaume miaka 62. Na hii tunafahamu kwamba wanawake huwa wanaishi zaidi. La kwanza ni biological, tulipozaliwa sisi tuna vitu vingi vinatufanya sisi tunaishi zaidi. Kuanzia mwaka kesho, wakati wa uchaguzi wetu wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu, na kusema hali iko hivi, una ushahidi wa data hizi hapa kwamba hali iko hapa, na data hizi zimekubalika kimataifa na kitaifa. Sio kwamba ni mtu anasema data ameenda tu kutoa hapo na hapo. Na mimi huwa nasema siku zote, waheshimiwa wakuu wa mikoa, naomba mnielewe tu kwamba siku zote data, official statistics, official data haisemi uongo hata siku moja. Anayetaka kupindapinda mwambie akupe ya kwake inayokubalika Umoja wa Mataifa, kwamba na nchi ya Marekani inaweza kuitumia. Kwa hiyo leo tutawapatia data zenu, mtaondoka nazo na waratibu wa sensa wataendelea kufanya kazi hiyo ya kuwaelimisha hivyo.
Kama alivyoanza mtakwimu mkuu wa serikali, mimi binafsi na Mheshimiwa Balozi Alhaji Hamza, yaani tukiwaona tu sisi roho zetu husimama na kusema bila nyinyi ingekuwaje? Yaani hiyo ni kweli kabisa, maana tunaona mmetuheshimisha sisi sana tu. Mstaafu kama mimi nyewe mngeacha kufanya mambo, sasa ingekuwa aibu tu, ingekuwa aibu kubwa, nyewe hamwezi kuelewa. Mmetengeneza rekodi yako mpaka kule juu, alafu nakuja kuiangusha kwa sababu ya sensa, unaona? Lakini kwa umahiri wenu, kujituma kwenu, bidii yenu, ubunifu wenu, tumefanya sensa ambayo haijatokea duniani hapa. In Africa ni sisi tu tuliofanya sensa ya ambayo kila mtu anashangaa ilikuwa kuwaje. Ni kama Watanzania wote walihesabiwa. Bahati nzuri ikaleta mwongozo ambao Rais aliuzindua pamoja na ile taarifa yake, ambao unaelekeza tunafanya nini baada ya pale. Ndio tunasema hii ni awamu ya tatu. Awamu ya kwanza ilikuwa ni advocacy, awamu ya pili ilikuwa kuhesabiwa, ya tatu sasa kupeleka elimu ya matokeo ya sensa kwa wahusika. Mikoa michache tuliyokwenda, ukichukua Dar es Salaam, Kachukua Morogoro, Dodoma. Wale walioshiriki walishiriki watu mpaka wenye viti wa mitaa. Naombeni sana, na ndio ilikuwa lengo la waziri wa TAMISEMI kwamba semina hii iweze kuja kwa nyinyi wakuu, kwa sababu ndio nyinyi mliokuwa wenye kamati zile za sensa, lakini ishuke mpaka ngazi za wananchi wenyewe. Na mtaona ajabu ya taarifa hizi. Kuna mahali pengine watu wako wengi, hakuna shule, hakuna hospitali, hakuna kitu. Sasa mtu atakayeng'ang'ania kupeleka shule kule kule wakati watu wako wengi, huyu ni mtu atasema nini? Maelezo yake atakuwa kwa nguvu sana. Itatusaidia kutumia rasilimali ndogo tulionayo ya fedha kufanya kitu ambacho kitawaondoa watu katika matatizo yao. Kwa ndugu zangu, ili tuingie kwenye utaalamu, naomba nisipoteze muda mwingi, lakini kubwa ni hili kwamba wakuu wangu, ofisi imejitahidi kuwapa na package, nadhani mmepata. Kuna makabrasha. Wakati ule Mheshimiwa Rais alitoa taarifa ya wingi wetu kinchi, population yetu na jinsia na majengo alitoa. Lakini katikati hapo mwezi April, Waziri Mkuu naye alipokea taarifa nyingine ambayo ilikuwa inashuka mpaka kwenye ngazi ya kata na shehia kule kwingine.